Ule wa 28 nitaanza tu hapo kifungu cha pili. Ukipata time huko juu utaweza kujisomea 27, 28 kuanzia, lakini mimi nitaanza mstari wa pili, niendelee. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Huyu ni malaika.
Yeah.
Sura yake ilikuwa nyeupe kama umeme, na mavazi yake, sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Mstari wa 4, na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia, mbona? Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Tuachie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Twende katika kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka mstari ule wa mlango wa 19 mstari wa 41. Luke chapter 19 verse 41. Alipofika karibu, aliuona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapo kujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukunusuru pande zote. Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yeremia 19, Yeremia 19 mstari ule wa 9. Kama umefika nisomee. Yeremia 19 mstari wa 9.
Waza mkononi.
Nami nitawalazimisha kula nyama ya wanao na nyama ya binti zao, na watakula kila mmoja nyama ya rafiki yake, wakati wa mazingira na dhiki ambayo adui zao na watu walio watafutao roho zao watawadhiisha. Ndipo hapo utalivunja gudulia lile mbele ya macho ya watu wale waendao pamoja nawe.
Amen, amen. Basi Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, kitabu cha Mathayo 28 tumesoma juu ya malaika wa Bwana Ambaye Biblia inamdescribe ama inamnena ya kwamba alikuwa na sura tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Alishuka, huyu malaika alishuka kutoka mbinguni, na katika kushuka kwake alikuwa kwa macho ya mwanadamu alikuwa si mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na alishuka kwa sababu ya kutimiza jambo moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alishuka kwa sababu ya kutimiza lengo, alishuka kwa sababu ya kutimiza jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakushukishwa hivi hivi, hakuletwa tu hivi hivi, lakini kulikuwa na lengo na sababu ambayo huyu malaika ilibidi ashukishwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na Biblia inasema ya kwamba katika mwonekano wake yule malaika alikuwa anatisha katika upande wa mavazi na sura yake ilikuwa si mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So katika ujio wa huyu malaika hakuja tu hivi hivi, lakini kulikuwa amekuja kutimiza lengo. Alikuwa kuna makusudi amekuja kuyatimiza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu kulikuwa na kusudi, kwa sababu kulikuwa na lengo, ndiposa aliposhuka pale kaburini, nataka unene nami vizuri, aliposhuka pale kaburini, Biblia inasema ya kwamba alienda akalikalia, akalivingirisha lile jiwe na akalikalia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hili jiwe nataka tukaangalia hili jiwe mchana wa leo. Jinsi tukazungumziwa kuhusu jiwe, lakini mchana wa leo nataka tukaangalia hili jiwe ambalo lilifanya mpaka malaika wa Bwana akashuka akaja. Alipofika pale kaburini hakuwa na nafasi ya kupoteza. Biblia inasema ya kwamba akalivingirisha lile jiwe na akalikalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili jiwe lilikuwa limewekwa pale kaburini. Madhumuni ya kuwekwa pale kaburini kwa mila na desturi ya zamani hizo, ilikuwa ni jiwe limewekwa pale kama kizuizi, kizuizi ambacho kingezuia utukufu wa Mungu ukatimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lilikuwa limewekwa pale kaburini kama kiegezo cha kuzuia utukufu wa Mungu ukaweza kutimia, lakini kwa sababu Mungu ni Mungu, alipoangalia akaona wanadamu wamejitengenezea teknolojia yao ili kupinga mipango ya Mungu, ndipo akaagiza kutoka juu, akaagiza malaika akaja na uwepo wa kimungu, akalivingirisha lile jiwe, akapigilia mbali mipangilio ya kimwanadamu, akalikalia lile jiwe ili aruhusu mipango ya Mungu ikaweza kutimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu walikuwa wamepanga tofauti na yale mapenzi ya Mungu, ya kwamba Yesu Kristo baada ya kusulubiwa, baada ya kufa na kuzikwa, akaweza kufufuka ili tukapate ushindi, tukapate ukombozi, tukapate ushindi katika huu wokovu. Lakini mwanadamu alipoleta vizuizi, alipoleta lile jiwe, alipoleta hali yake ya kisomo, akasema haitawezekana. Mwanadamu akapigana na Mungu. Kama Mungu amesema utafanikiwa, wewe utafanikiwa. Kama Mungu amesema wewe utaendelea, hakuna mtu anaweza kulipinga hilo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mipango ya Mungu ilikuwa ni kwamba mwanadamu akaweze kuokolewa, akaweze kukombolewa, akaweze kuokolewa kupitia na dhambi za ulimwengu. Lakini mwanadamu akatangaza Vita, akaweka jiwe kwenye kaburi. Mikataba yao ilikuwa inasema huyu Yesu pale ameshikwa akabaki kubaki pale, yani iwe ni historia, yani iwe ni historia ya kwamba alishika na kila kitu kimeishia pale. Lakini Mungu ni Mungu. Mchana wa leo hakutaka kutumia mwanadamu, akashukisha malaika kutoka juu kudhihirisha uwepo wake, kudhihirisha nguvu zake. Akaleta yule malaika, akaja akalipingirisha lile jiwe na akalikalia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walipomsulubisha Yesu, walipomzika, wakajua hii maneno tumeimaliza. Na historia ile ambayo ilikuwako ni kwamba Yesu kabla hajakufa alikuwa amenena wasiwasi, amenena wasiwasi ya kwamba baada ya siku tatu yeye atafufuka, baada ya siku tatu yeye atafufuka. Wakati mwingine akaongea kwa mafumbo, akasema hili jengo nitalibomoa kwa siku tatu na nitalijenga tena kwa siku tatu. Haikuwa nyumba ile ya kawaida unayojua, ilikuwa ni mwili wa Yesu Kristo, ya kwamba baada ya siku tatu yeye atasulubishwa akufe, lakini bado atafufuka. Hayo maneno aliyoyaongea ya kwamba atafufuka tena yakawa kero kwa watu, yakawa hayakupendeza kwa watu, ndiposa wakapanga njama ya kwamba yale maneno aliyonena ni lazima yasitimie, ni lazima Yesu asifufuke, ni lazima waeke vizuizi ili ionekane ni urongo. Lakini Mungu ni Mungu. Mchana wa leo nashukuru kwa sababu hakuna linalopangwa na mwanadamu likawa sawa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu anaweza kukupangia mambo kinyume, lakini Mungu ni Mungu, hawezi kukupangia kinyume, hawezi kukuacha ukakosa kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Yesu alipozikwa, wakatengeneza zile tambiko, wakatengeneza zile tambiko. Biblia inasema ya kwamba askari waliwekwa pale kaburini, wakalilinda lile kaburi, kwa sababu Yesu alikuwa ametangaza ya kwamba siku ya tatu atafufuka. Yesu alikuwa amenena waziwazi ya kwamba siku ya tatu atafufuka. Waliposikia hayo maneno, wakasema hatutaki aibu, ni lazima hii kitu isitendeke. Wakaweka askari walinde lile kaburi, wakaweka askari walinde lile kaburi. Nataka niongee mchana wa leo ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe, hata watu wakikupangia mabaya, ndugu yangu, usisumbuke mchana wa leo. Mungu aliye kuu yuko ndani yako, Mungu aliye mkuu yuko ndani yako. Watu walipoweka maaskari wakalilinda lile kaburi, wakaweka lile jiwe pale kaburini, wakafanya tambiko zao, wakafanya kila aina ya tambiko. Kusudi ni kwamba Yesu abaki mule kaburini, kusudi ni kwamba Yesu asifufuke, kusudi ni kwamba malengo ya Mungu yasitimie kwa mwanadamu. Lakini Mungu ni Mungu, hakupendezwa na mipango ya mwanadamu, akatuma malaika kutoka juu, akatuma malaika kutoka juu, akaweza kupangua mipango ya wanadamu, akaweza kupangua mipango ya wanadamu walioipanga kinyume na Mungu, walioipanga kinyume na mipango ya Mungu. Wakasema huyu Yesu tulimsikia akisema siku ya tatu atafufuka, wacha tuone leo kama atafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema wacha tuone kama maneno yake aliyoongea yatakuwa ni sawa. Wakatengeneza mazingira pale, wakatengeneza mazingira ili Lisitimie lile neno. Lakini Mungu ni nani mchana wa leo? Hakuna linalomshinda Mungu, hakuna linalomshinda Mungu. Baada ya kuweka lile jiwe, baada ya kuweka ile mihuri ya giza, ile mihuri iliyopigwa katika lile jiwe, ni kumaanisha ibaki hivyo hivyo ilivyoandikwa, isibadilike. Kama imeandikwa abaki mule, Yesu asifufuke, aendelee kubaki kaburini. Lakini nashukuru mchana wa leo kwa sababu ushindi nimeupata, kwa kuwa Bwana alifufuka na yeye hayumo tena mule kaburini. Na mimi nataka nikutie moyo mpendwa, mchana wa leo. Kuna watu pengine walipanga mabaya kinyume na maisha yako. Nataka nikwambie mchana wa leo, hakuna kitu Mungu hataharibu. Wewe nenda sawasawa na mipangilio ya kimungu, yeye atakupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Bwana kwa sababu Yesu alipowekwa pale kaburini, aliwekwa kaburini, Biblia inasema ya kwamba lilikuwa ni pango tu na kuwe jiwe juu likawekwa, lakini watu waliposikia maneno Yesu aliongea, wakaleta askari wakalilinda lile kaburi, wakalilinda lile kaburi. Biblia inasema ya kwamba kuna mihuri ilipigwa katika lile kaburi, ya kwamba yaliyotendeka hapa yaendelee kubaki hivyo hivyo. Yaani yule Yesu aliyezikwa asiwahi kufufuka, aendelee kubaki mule kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mipango ya Mungu ni tofauti mchana wa leo. Kuna watu wamekupangia kuangamia kwako, lakini nataka nikwambie hautaangamia. Kuna watu wamekupangia mabaya, lakini nataka nikwambie mchana wa leo, hayo mabaya hayatakufikia, kwa sababu aliye ndani yako ni Mungu aishie. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akazikwa pale kaburini, na ilipofika siku ya tatu, tayari njama imepangwa ya kwamba maaskari wawe makini, wahakikishe Yesu hatoki kwa kaburi, wahakikishe hakuna watu wanainterfere na ile kaburi, wahakikishe kwamba kaburi imekuwa sealed vizuri. Lakini Mungu ni wa maajabu, Mungu ni wa maajabu, hakutumia mwanadamu. Biblia inasema akashukisha malaika, tena kukawa na tetemeko kubwa, watu wakashangaa, kunaendelea nini? Kumbe ni mwana wa Mungu anataka kujidhihirisha ya kwamba hakuna kitu kinaweza kumzuia, hakuna kitu kinaweza kuzuia utukufu wa Mungu. Yesu akajidhihirisha katika ulimwengu ya kwamba hakuna nguvu za mwanadamu ziwezo zozote zinaweza zikamzuia. Walipoleta askari, Biblia inasema malaika aliposhuka, kwanza alikuwa yuatisha, malaika alikuwa anatisha. Ukimwangalia hivi unasikia unatishika. Biblia inasema ya kwamba alipofika wakati ya malaika akashuka, akaja akaliondoa lile jiwe na akalikalia. Yesu akatoka kwenye kaburi akiwa amejawa utukufu, akiwa amejawa ushindi, akiwa amejawa nguvu za kimungu, akitembea polepole, akitoka kwenye kaburi akiwa mtu mwenye ushindi. Nguvu za giza ni lazima zikashindwe mchana wa leo. Kuna watu wamekuwekea garanti ya kwamba huu mwaka hautaisha, watakumaliza. Nataka nikutangazie mchana wa leo ya kwamba hao ndio wataangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamepanga kukumaliza, lakini nataka nikwambie, badala wewe kuisha, hao ndio watamalizika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingi wamekupangia against, kuna mambo mengi wamekupangia kinyume, lakini nataka nikwambie aliye ndani yako hatazuiliwa na hayo mawe, Aliye ndani yako hataweza kuzuiliwa na hilo jiwe. Hilo jiwe ni lazima liondoke. Mtu wa Mungu atembee na ushindi. Mtu wa Mungu atembee na ushindi. Hilo jiwe waliokuwekea halitakuzuia mtu wa Mungu. Hebu tembea na ushindi wa kimungu, ujue kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema tulisikia huyu akiongea kwamba siku ya tatu atafufuka. Kwa hivyo ni lazima tufanye tufanyalo, huyu yasitimie, hatutaki aibu. Askari be on your guard, wakawekwa kila kona, lindeni kaburi kila tena, muwe makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipoenda kwa mfalme, mfalme akawaambia, mimi sitaki nijiingize katika hayo maneno. Nyinyi mko na askari, mko na kila kitu, nendeni mulinde kaburi jinsi muwezavyo. Lakini tayari alikuwa amejitoa katika lawama. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anajua huu ni moto, hakuna kuchezea moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakajua kwamba Yesu anaenda kufufuka, ndiposa wakapanga njama ili asifufuke. Lakini mchana wa leo nataka nikutangazie mchana wa leo ya kwamba utafufuka, utaendelea. Yote waliyoyapanga kinyume na wewe hayatakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayatakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamepanga kukumaliza, wamesema hautafanikiwa, wamesema huyu mwaka huu kama mwaka jana aliponea, lakini mwaka huu tutamaliza, hakikisha tunammaliza. Lakini Mungu ni Mungu mchana wa leo, kwa sababu tayari amemaliza kila kitu. Ni wewe uendelee kuwa karibu na Mungu, endelea kumtukuza huyu Mungu. Wakati wanapanga mipango ya kukumaliza, wewe endelea kukaa karibu na Mungu, endelea kukaa karibu na Mungu. Yeye kuna kitu anaenda kukutendea, kuna kitu anaenda kukutendea, kuna kitu anaenda kukutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kumkaribia Mungu, endelea kuweka uhusiano wako na Mungu vizuri, endelea kuwa na ushirika na Mungu. Kuna Mungu anaenda kutumana, kuna Mungu anaenda kutumana. Hiyo mitego yote waliokutegea, hayo mawe yote waliokuwekea ya kwamba usiendelee, nataka nikwambie mchana wa leo, hakuna jambo litafanikiwa wakiwa wamekutegea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ulipofika, malaika akashuka akalivingirisha lile jiwe ambalo lilikuwa limewekwa kuzuia mipango ya Mungu, kuzuia mipango ya Mungu, kuzuia makusudi ya Mungu, kuzuia mipangilio ya kimungu. Akalivingirisha lile jiwe. Yesu akatoka kaburini akiwa na nguvu za kifalme, akiwa na bounce kama mfalme. Hakuna mtu aliyethubutu kumsogelea. Biblia inasema ya kwamba wale maaskari walinyauka kama wafu, wakajikunyata, hawakujua wafanye nini, wakawa bubu, hawakujua waongee nini, wakawa wamenyauka kama wafu. Naye Yesu akatoka kaburini akiwa na utukufu wa kimungu, kwa sababu ndivyo ilivyoandikwa ya kwamba siku ya tatu ni lazima afufuke ili mwanadamu apate ushindi. Mchana wa leo nataka nikutie moyo ya kwamba kuna mambo pengine umenenewa ya kwamba hautafanikiwa. Nataka nikwambie mchana wa leo, hayo mambo hayatatokea kama vile walivyonena. Kuna mambo watu wamenena kinyume nawe ya kwamba utaendelea kubaki hivyo hivyo, lakini nataka nikutangazie mchana wa leo ya kwamba wewe utakuwa mshindi, utaendelea kuwa mshindi, hayatakuendelea kukudhuru, utakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamenena mambo kinyume na wewe, wanasema yule tutamwangalia kama atawahi kuoa, Lakini nataka nikwambie, watashuhudia hata ndoa yako, watashuhudia hata ndoa yako. Kama wamesema hautaoa, nataka nikutangazie mchana wa leo ya kwamba hao ndio watashuhudia ndoa yako. Nataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba ushindi utakuwa juu yako. Endelea kukaa karibu na Mungu, endelea kumsikiza Mungu, endelea kukaa pamoja na Mungu, endelea kunena pamoja na Mungu. Yeye anaandaa mazingira mazuri ya wewe kufanikiwa kwako, hata kama kuna vizuizi wameviweka ili wewe usiendelee. Nataka nikutangazie mchana wa leo, hayo mawe ni lazima yaondolewe. Kuna malaika anaenda kuondoa vizuizi, kila kizuizi kilichowekwa katika maisha yako, katika jina la Yesu mchana wa leo kitaondolewa, hakika kuzuia wewe usiendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Watashuhudia ndoa yako, watashuhudia kuendelea kwako, watashuhudia maisha yako yakiwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujitie moyo mchana wa leo. Huende kawa unapitia mambo ambayo huelewi yanaendaje, lakini nataka nikwambie kwamba